Atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, ikimaanisha katika vizazi vilivyopita wenye haki watakatifu tumekutana na maji ya nini? Ya msiba na maji ya shida. Ila anasema imekuja sasa nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Baba, ambaye itasema sio hivyo tena, sasa muishi namna hii. Itakwambia si wakati wa mateso tena, sasa ni wakati wa furaha. Itakwambia usifanye tena biashara hivi, sasa fanya biashara namna hii. Anasema kwa lugha ya Kiingereza huwa naipenda zaidi kwa sababu inakuwa wazi zaidi. Anasema I will flush out all the waters of affliction, ikimaanisha kwamba shida yoyote ambayo imewahi kuwa ndani yako, sasa hiyo nafsi ya kwanza inafanyaje? Ina flush out. Kuna shida umeziona kazini, kuna shida umeziona kwenye biashara yako, kuna shida umeziona kanisani. Ni wakati sasa hizo shida zote kwa nini? Flush out. Kama kuna mahali ulikuwa huoni mbele kwa sababu kuna maji, kuna mto wenye takataka, huo mto unafanyaje? Unakuwa flushed out ili wewe uvuke vizuri. Kwa nini? Kwa sababu nafsi hii haina kikwazo, hakuna stumbling block mbele ya hii nafsi ya kwanza ya Mungu. Sawa eh? Basi paza sauti, mwambie Mungu nakushukuru, kulikuwa na maji machafu katika nyumba yangu, wewe mwenyewe umekuja uwafanyeje? Uya flush out. Kulikuwa na maji machafu katika biashara yangu, umekuja ufanyeje? Uya flush out. Kulikuwa na maji machafu ndani ya kanisa, umekuja ufanyeje? Uya flush out. Sawa jamani eh? Kulikuwa na ufahamu fulani unao ambao kwa kweli hauwezi kukuingiza katika mbingu mpya na nchi mpya. Sasa amekuja fanyeje? Au flush out. Kwa hiyo paza sauti kubwa, mwambie Mungu nakushukuru sasa, hata viini vya magonjwa nilivyokuwa navyo umekuja ufanyeje? Uvi flush out. Haya, paza sauti. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tumeiona nafsi yako ya kwanza ambayo imekuja kuflush out takataka zote zilizokuwa ndani. Baba, tuseme nini kama sio kubariki? Tuseme nini kama sio kuinua? Unastahili kuabudiwa ni wewe. Tumeuona ushindi wako, tumeuona wema wako, tumeziona baraka zako, tumeziona rehema zako. Hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu kabisa. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia, ni Mungu wa ajabu. Asante kwa kuwa waliokuwa na shida za aina mbalimbali, Baba, tazama, umefuta uchafu huo, umefuta takataka hizo. Wewe ni Baba unayeonekana kwa kila mmoja, wewe ni Baba wote unayeonekana kwa wanaokupenda na wasiokupenda. Baba, tunapiga makofi ya shangwe, maana asubuhi ya leo ni wakati wa kuflash out takataka zote kwa damu yako Yesu. Hivi ulipoolewa kuna faili la uongo lilikutangulia kwa wakwe, ni wakati unafanyaje ya kuwa flash out. Hata wewe ulipooa kuna maneno yalitangulia kule ambayo hayako sawa, sasa yanakuwa flash out. Mwenye uwezo wa kuondoa ni nafsi ya kwanza, kwa sababu uongo ulikuwepo kwa sababu ya vizazi vilivyopita. Sasa amekuja ambaye yuko juu ya hivyo vizazi, sawa eh? Kuna mafaili machafu yalitangulia kinyume na kanisa mjini. Mwenye uwezo wa kuyaunguza ni hii nafsi ya kwanza. Sijui unanielewa eh? Juzi alinishuhudia kuhani mmoja kutoka huku Tandika, walimwalika mkutano wa kata. Basi akasema tuna shida ya kituo cha polisi hapa. Tuna shida ya kituo cha polisi. Basi akapata neema ya kuchangia mifuko 10 ya simenti, lakini akafundisha kwanza huyu baba aliyetoka mbinguni kuja juu ya nchi. Alipofundisha kwa dakika 30, baba mmoja wa miswala 5 akasimama akasema, mimi siku zote nilikuwa nafikiri nyinyi ni Freemason, ila leo ndio nimeelewa kwamba nyinyi ndio kanisa la kweli. Akasema kuanzia sasa hivi kuna binti yangu alikuwa ametoroshwa na Mkristo, leo naenda kumwambia kama unaenda Siloamu na kuruhusu. Umesikia hiyo? Kwa hiyo kuna mafaili machafu, kuna maji machafu yalitangulia kinyume na wewe, kinyume na kanisa. Mwenye uwezo wa kuyaondoa ni huyu aliyekuja sasa. Nafsi hii ya kwanza ya Mungu iliyosimama ina uwezo wa kuondoa.
Mpaka aje huyu. Sasa nataka wewe mwenyewe sasa unajijua familia yako ilivyo. Maneno yaliyokuwa unaambiwa kumbe baba hazijeuka ukaenda mjini unayajua. Sasa ni wakati wa kufanyaje? Wa kutuma hii nafsi ya flash out. Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakubariki Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Niseme nini kama sio kubariki Baba? Umekuja wewe Baba, uondoe takataka zote, mafaili ya utangulizi yote uyaunguze kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tafsiri mbaya zote zilizotangulia ni wakati wa kuziteketeza kwa damu yako Baba rehema. Mahali ambapo kanisa lilieleweka kinyume, ni wewe kuteketeza uelewa huo mbaya kwa damu ya Mungu mwenyewe. Uchukuzi badala ya kujifunza ni wewe uteketeze mambo hayo. Sasa wewe uliyekuja, mafaili yote mabaya Baba rehema, Mungu mwaminifu, ni wewe uyateketeze na kuyaunguza kwa damu yako Baba. Nakutukuza. Sura mbaya uliokuwa tumevikwa, wewe ndio unaiteketeza sasa kwa damu yako. Picha mbaya zote zilizokuwa zimewekwa kwenye mafaili haya, mihuri mibaya na saini mbaya zilizokuwa zimewekwa kwenye mafaili haya, ni wakati wa kuziteketeza. Ninakutukuza na kuinua na kushangilia, maana unayatenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Wajua ni hivi, yaani unaweza kuwa unatembea ukifikiri una sura ya jina lako, kumbe umevikwa kinyago. Sasa mwenye uwezo wa kukuvua kinyago ni nani? Huyu hapa. Nataka muwashe ule mstari, ni mpana sana, Isaya 30:20 ni mpana, bado niko hapo, ili sasa upate thamani ya hii nafsi. Ndio kitu ninachotengeneza. Nataka leo upate nini? Thamani. Sasa bado natengeneza mahali hii nafsi ikae. Sasa nataka sura yoyote uliovikwa, vinyago ulivyovikwa, leo huyu ana uwezo wa kuviondoa. Sawa eh? Kuna mahali mpaka muhuri umegongwa. Sasa mwambie hii nafsi iondoe hiyo mihuri ya uchafu uchafu. Haya, washa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Asante Baba, ni wewe umekuja mwenyewe. Majira yako imefika, saa yako imefika, nukta yako imefika ya kumtakasa kila moja, ya kuinua kila moja, ya kutengeneza kila moja, ya kubadilisha kila moja. Kila takataka leo kinaonekana, sura mbaya leo kinaonekana kila mahali, iondolewe sasa hivi. Taarifa mbaya zote za uzushi, za uongo, ni wakati wa kuziteketeza asubuhi ya leo. Baba, unastahili kuabudiwa. Asante, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Maji machafu yote, aibu zote zilizokuwa zimetengenezwa kinyume na kila moja mahali hapa, asante Baba kwa kuwa unaziondoa, hakuna kama wewe Baba. Nakupenda kwa ajili ya mambo hayo mazuri naendelea kuyatenda. Wewe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, usifiwe kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusimulia kwa ajili ya rehema zako na upendo wako ni Bwana, hakuna kama wewe. Asante, umeonekana kwetu, umekuja kwa sababu umesema unapendezwa na watakatifu walioko juu ya nchi. Asante kwa kumtakasa kila moja. Baba, napiga makofi ya shangwe nikikushangilia kwa kuwa sasa kila moja umemsafisha kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Yes. Shika neno kwa eneo kubwa. Kuna mahali ulikuwa unaenda ukikutana na hayo maji machafu au hiyo sura mbaya, hata kama walikuwa wanataka kufungulia mlango hawatafungua. Sawa eh? Sasa nataka milango yako yote iwe wazi, kwa sababu Mungu alishasema katika Isaya 45:1 kwamba milango yetu itakuwa wazi. Sasa wa kuifungua ni huyu ambaye ametuletea hazina za wapi? Za gizani, kwa sababu yeye ni nuru, anaondoa sasa hilo giza. Unanipata mpaka hapo? Mahali ambapo milango yako ilikuwa imefungwa, sasa leo ifanyeje? Ifunguliwe, kwa sababu unapata nafsi yenye thamani sasa. Nafsi yenye thamani kuliko thamani nyingine yoyote, nafsi yenye uwezo wa kufungua kufuli lolote.
Sasa nataka uambatane nayo uende kila mahali ambapo mambo yako yalikuwa hayaendi kabisa. Ulikuwa unaona ukuta mkubwa, kuta zote zifanyeje? Ziondolewe. Unanipata? Ugumu leo kuna uona uondoke. Bonde la Shitimu leo kuna liona sasa litoe maziwa. Unanipata mpaka hapo? Katika Yoeli 3:17, hivyo ndivyo mtakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu nikaaye Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Ndipo Yerusalemu utakapokuwa mtakatifu, wala wageni hawatapita tena ndani yake kamwe. Tena itakuwa siku ile, sasa ni Malaki, ya kwamba milima itadondoza divai tamu na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele, na chemchemi itatokea katika nyumba ya Bwana kulinywesha bonde la nini? La Shitimu. Sasa ukienda huku nyuma katika Hesabu 25 mstari wa kwanza ndipo utakapoona maana ya bonde la Shitimu. Halifai, ni jangwa tu. Lakini amekuja sasa mwenye uwezo wa kusababisha jangwa litiririke nini? Maji. Amekuja mwenye uwezo ambaye kama maji yalikuwa machafu, tumeanza bado natafsiri mstari ule ule wa Isaya 30:20 kwamba mahali ambapo yalikuwa yanatoka maji mazuri na maji machafu hapo hapo yabakie masafi peke yake. Maji machafu yote leo yanakaushwa na hii nafsi, kwa sababu haiwezi kusimama mahali ambapo kunatoka maji machafu. Sasa wewe unayafahamu maisha yako yalivyo, mimi nakuonyesha tu njia ya kupita sasa. Kwa hiyo mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa ile bonde la Shitimu niliyokuwa naliona silioni tena. Umeniambia ukisha kuwa Sayuni, ndio huyo sasa ameshakuja. Utasababisha mlima baada ya kuwa mlima utoe udondoshe nini? Divai, na utiririke nini? Maziwa. Ndio leo sasa unapata nafsi yenye thamani. Ulikuwa unadharauliwa, sasa uheshimiwe. Ulikuwa unanuka, sasa unukie. Jamani, hamjasikia jana? Tunanukia hatunukii sasa? Sasa hivi kama ulikuwa upewe hata senti, na negotiation kama zile zilikuwa zinafanyia Toronto, New York au London au Paris, leo zimefanyikia hapa. Jamani, mnasemaje nyie? Mnataka nini zaidi? Sio bonde la Shitimu hilo sasa, Limebadilika. Mnasemaje hapo? Umeona jana badala ya huzuni imekuwa nini? Furaha. Mimi 50-50 niliwahi kuiona tu Botswana kwenye almasi. Ndio niliwahi kuiona huko. Basi sijawahi kuisikia sehemu nyingine yoyote. Tena sio kwenye dhahabu. Tena sio kwenye taifa ambalo linaitwa shamba la bibi. Jamani, tuwe na shukrani jamani, Kwa hiyo hiyo ndio nafsi ya Baba hiyo imekuja. Lakini mwanzoni ilionekana aliyesababisha atashtakiwa. Ni kweli sio kweli? Sasa baada ya kushtakiwa amepewa nini? 50-50. Na wewe uko humo humo. Sio kuheshimiwa huko, sio kuogopwa, sio kukimbiliwa, sio kujulikana huko. Jamani, tujae mioyo ya shukurani. Kweli kabisa jamani. Tushukuru Mungu jamani. Haya mambo sio madogo. Hiyo ndio nafsi ya kwanza ya Mungu ambayo imekuja juu ya nchi sasa.
Inafanya yale ambayo yalikuwa hayajawahi kufanyika.
Hapo